Ona pale kwa babangu mdogo pale, kuna siku ulikuja. Mimi nilikuona lakini wewe hukuniona. Pia nimesikia sifa nyingi sana kutoka kwa mdogo. Wakisema wewe ni kijana mzuri, mstaarabu. Basi tu nikavutiwa kwa karibu na wewe. Naomba niwe rafiki yako.
Ujue si binadamu. Wewe mimi unanifahamu ila mimi sikufahamu. Ila wapo mimi nawafahamu lakini wao hawanifahamu. Kwa hiyo ondoa shaka. Kama unahitaji urafiki tu, haina shaka nimekupokea.
Wow, nashukuru sana. Basi naomba tupeane namba za simu.
Ah, mawasiliano sio?
Eh.
Haina shida. Taja namba zako.
Nitakupa.
Au unaandika zako?
Lenadi.
Oh, tayari.
Eh.
Sema ni save nani?
Save Monica.
Tayari fresh.
Lakini mbona unaonekana una mawazo sana?
Huko kuna vitu tu fulani hivi vimenichanganya, lakini vyangu mwenyewe binafsi tu katika mambo yangu ya kimaisha. Basi haina shida, mimi nitakucheki muda si mrefu.
Haya.
Nikiweka vocha tu.
Poa.
Naona kijana karibu masharti.
Tulia. Subiri hapo hapo. Nilikwambia kitu gani na umefanya nini? Kumbuka nilikwambia usikilize masharti yangu. Nilikwambia usinywe pombe, umekunywa pombe. Umevunja masharti. Umesababisha mpaka na binti amefariki. Na pia mwenyewe umemtia matatizoni. Alafu unakuwa relax tu kwa mambo ambayo sio na maana. Nakwambia wewe. Wewe kijana wewe, mbavu wewe nitakufuata kwa kwenu kwa subiri nikuoneshe.
Odi. Asante.
Habari.
Sasa vipi hali shangazi?
Salama kwema?
Kwa vipi hali?
Salama.
Bila shaka mama hapa ndo kina Leonard.
Ndio.
Basi nimemkuta.
Hapa alikuwepo hapa muda si mrefu ujue.
Renard! Renard! Ah, atakuwa ametoka. Alafu huyo akitokaga huwa hatoagi taarifa.
Atarudi saa ngapi?
Ah, sijajua kwa kweli. Kama kuna shida yote unaweza ukaniachia maagizo yote.
Hapana, siwezi kuacha wewe maagizo.
Sasa mimi shangazi yake, inawezekanaje ukashindwa kunidokeza hata kidogo nijue?
Mlikuwa na shida naye sana. Sijui nitampata wapi. Ila akija mwambie mtaalamu Saba alikuja. Na shida naye sana.
Akija mimi nitafikishia ujumbe.
Haya sawa.
Karibu.
Haya, asante.
Hapo hapo. Kabla hujaingia ndani. Umefanya nini tena huko?
Nini tena shangazi?
Kuna mtu hapa kaja kuulizia, sijui anaitwa mtaalamu Saba, sijui nani nani, hata simuelewi. Kaja na hasira kibao hapa.
Ah.
Hivi mtoto mbona una majanga hivi?
Mtaalamu Saba ndio alikuja hapa.
Ndio.
Alinigia kazi yake ya shamba kulima hapo. Shamba lenyewe nimeona shamba lenyewe kubwa alafu ile lenyewe kidogo tu, nimeona bora niache.
Unajua amekuja na jazba kali. Mimi mwenyewe roho yote hapa ya ruka ruka.
Hamna shangazi.
Ah, ila wewe hivi unanitafutia baraa gani mimi mwenzio? Eh?
Hayo mambo nitayamaliza mimi mwenyewe shangazi, hamna tatizo.
Wewe unachukulia jambo kawaida sana, lakini mwanangu kwa makini sana.
Mimi nitayamaliza shangazi.
Haya bwana.
Vipi maendeleo? Safi. Umenipigia simu ukaniambia kuna tatizo. Ni tatizo gani hilo?
Yaani wewe acha tu, mimi nina matatizo mengi sana, ila matatizo yenyewe haya yangu mwenyewe binafsi tuna maisha yangu. Kwa sababu nipo mimi kama mimi, sina mwenzangu wa kushauriana naye. Naamwaga tu mwenyewe mimi kama mimi.
Okay. Lakini sio tatizo sana. Nikuulize kitu labda. Wewe una mpenzi?
Da, yaani sina mpenzi na sijawahi hata kufikiria swala kama hilo kwa kweli.
Hmm? Basi hilo ndo tatizo. Unajua kuna faida nyingi sana za kuwa na mpenzi. Kwanza mnashauriana. Kwa hiyo ule uzito wa tatizo unaopata mna share, hautauona huo mzigo unauona tena. Labda nikuulize swali. Mimi unavyoniona hapa, nakufaa?
Eh?
Nafaa kuwa mpenzi wako?
Da. Mbona unafaa fresh yani? Ila sasa endapo utakubali jinsi ninavyotaka mimi katika mambo yangu, basi naweza hata nikakuoa kabisa.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Kweli.
Sana. Sasa muda wangu wenyewe mwenzio kutoka pale ni muda wa manati tu.
Kwa hiyo kama geti kali yani.
Kifupi ni hivyo. Yaani kutoka mipale mpaka niangalie huku na huku ndo natoka.
Sawa sawa.
Sasa huu muda ninaotumia hapa unatosha. Naomba tukutane tena kwa wakati mwingine. Ukiwa una tatizo nipigie simu. Nikikuhitaji nitakupigia simu. Sawa?
Basi haina shida kwa sababu namba zako ninazo na zangu unazo. Basi haina shida. Tutawasiliana.
Haya basi ngoja nikuache.
Ah, sawa.
Lakini nitakumisi.
Nishindi mimi.
Bernard, hivi kakako unamuelewa siku hizi? Yaani sasa hivi kabadilika kiasi kikubwa sana unajua. Azungumzi na mtu, akiingia ndani anajifungia anakaa kimya, akitoka hagi, hata kama akikuta hapo umekaa hakusalimii. Hivi kuna shida gani hapa katikati ambayo unaielewa juu ya kakako?
Ah, ni kweli shangazi, yaani kaka Leonard siku hizi mbili tatu namuona hata mimi hayuko sawa kabisa, kwa sababu hata nikiwa naye nimekaa naye hivi nikiwa naongea naye huwa anijibu muda mwingine mpaka nimshtue ndo anakuwa na mimi.
Je, ukimuuliza na shida gani anakujibu nini?
Ah, hajawahi kunijibu vizuri hata usiku vile anavyoamkaga anaota anaweseka. Nikimuuliza hajawahi kunipa majibu ambayo yako sahihi kwamba nini kinachomsumbua.
Angalieni, sije kama kuna tatizo kubwa ambalo liko mbele yenu mnanificha.
Shangazi, kama unavyonijua mimi mwanao, yaani mimi na matatizo mbalimbali.
Sawa. Mimi nakutegemea. Mimi siko na ukaribu naye zaidi ya wewe. Ndio maana nikakuuliza wewe. Sasa kama kuna kitu unanificha, utajua wewe mwenyewe.
Hamna shangazi.
Haya. Nenda basi kachote maji, maana ndani maji hata hamna. Sio huko, huko. Ndio zile kule.
Vile Nadi, mbona muonekano wako ni tofauti na matendo yako? Hasa ni nini kile umenifanyia jana?
Monica, naomba tu nisamehe. Mwenyewe sikutegemea kabisa kama nitafanya hivi. Ulivyonilazimisha tu kuja kwako huko, imetokea kama emergency tu. Sinajua tena wewe mwanamke, mimi mwanaume. Ibilisi tu ile. Lakini naomba unisamehe.
Usitaki kuniambia mimi kukuita kule nimefanya makosa. Wewe unajua fika kwamba mimi nalala peke yangu. Na shida yangu mimi ilikuwa nipate muda mzuri wa kuongea na wewe na sio kufanya hicho tulichokifanya.
Monica, hapo unaponiona hapa, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa na hata sielewi yani. Nachokuomba wewe rudi tu nyumbani, babako mdogo asije akatukuta hapa yakawa mengine. Ila naomba tu nisamehe.
Basi sawa.
Basi poa, tutawasiliana.
Haya poa.
Dada! Dada! Dada, amka! Dada!
Kuna nini hapa?
Bila dada yangu asingekufa. Unaona, unaona? Unaona? Unaona sasa? Unaona?
Ah, Monica! Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marhaba. Kuna nini hapa?
Kuna msiba.
Kuna msiba?
Ndiyo.
Nani kafa?
Amekufa dada Monica.
Hiki anachokisema huyu ni kweli?
Kweli.
Kwani yule ni nani?
Sisi wenyewe hatumjui.
Hujawahi hata kumuona?
Mimi ndo kwanza.
Ujue nimefikiria jambo kwamba tukiendelea kukaa katika kijiji hichi, hichi kijiji sio kijiji wachawi wengi. Bora ndoke cha mwino hapa kijiji cha pili kule, kazi kibao wanangu, kazi kule, nguvu yako tu ndio pata kufanya wewe umiliki pesa mfukoni.
Alafu ujue wewe siku zote nakuonaga unaongea upumbavu. Lakini leo, yani leo ndo siku ya kwanza kabisa nakuona wewe rafiki yangu umenifurahisha. Yaani unaongea pointi. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ujue sisi hapa bado vijana.
Alafu sisi hapa damu bado inachangamka changamka yani. Unajua? Yaani uwezi ukaishi kama hivi mfukoni hamna hela. Hata ukienda kumtongoza Fatuma anakwepa kukubali.
Sasa nakubali vipi?
Au unasemaje bwana Leonard?
Ah, fresh, mimi siwapingi wanangu. Mawazo mazuri. Sinajua mkulima achagui jembe.
Ndio.
Kama fresh tunaondoka baridi.
Ana utusapoti yani sikuelewi.
Hamna fresh.
Sema wewe najua unipingi.
Unasema nini? Kuna kitu ambacho nimekisikia kwamba mtaalamu Saba leo na siku ya tatu hajaonekana hapa kijijini.
Kitu gani? Mtaalamu Saba huyu unamjua mimi?
Huyu huyu unamjua wewe?
Na sema nini? Ujue kijiji hichi ninavyokijua vizuri. Ninavyokijua vizuri mimi kijiji hichi. Ukiona mtu kapotea siku tatu tu, akija kuonekana mtu kashakufa.
Hizo taarifa umezitoa?
Kwani mwanangu upo katika sayari ya ngapi? Taarifa zimeenea katika kijiji chote, leo kuja kuuliza taarifa mimi nizipata wapi? Au nafikiri mimi nitamzushia?
Fresh narudi.
Unaenda wapi sasa?
Leonard. Leonard. Ujue mwanao huyu ujue huyu simuelewi ujue.
Mimi mwenyewe yule unamuona mazingira yake. Namuona kama mshamba fulani. Kazi yake anapenda sana kujitenga tenga vile vile, anapenda kujitenga tenga.
Yaani kabadilika badilika kabadilika badilika, ni simuelewi elewi ujue.
Hatuwezi kujua. Lakini kuna vitu ambavyo vinamfanya wewe vile.
Au kapata kimwali kidogo.
Lenadi. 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 Unashtuka nini? Wewe unajua ulichokifanya? Kumbe uliniua kusudi eh? Sasa adhabu yako utateseka sana.
Monica, naomba unisamehe. Yaani sijui hata kinachoendelea hadi hapa nilipo. Na hiyo ilikuwa ni bahati mbaya tu Monica.
Kuna bahati mbaya katika hili. Wewe umeniua kusudi kabisa.
Lakini wewe Monica si ulikufa eh?
Kumbe unajua kwamba nimekufa eh? Yaani wewe kuniua mimi wewe? Wewe.
Kwa hiyo safari ndio imeiva.
Ah, kama nilivyokuambia jana usiku, safari ndio imeiva. Nimepata kazi hapo ya kulima shamba na rafiki zangu kina Gusta hapo. Nataka niondoke sasa hivi.
Ah, mbona hujanipa taarifa unarudi lini?
Kurudi inategemea na kazi yenyewe. Tukimaliza leo basi tunarudi leo.
Kwa leo sidhani. Nguo zote hizi mwanangu. Sio kweli.
Ndio hivyo.
Hapo wiki mbili.
Hazifiki shangazi.
Hazifiki. Nitafurahi sana maana nishazoea kukaa na nyinyi wanangu wote.
Mimi nitarudi shangazi.
Mimi nakutakia safari njema mwanangu, uende, Mungu akujalie tu. Mimi nitakaa na huyu mdogo wako niendelee kumlazimisha kuelekea shule.
Haina shida.
Saizi hapa ngoja nimsubiri arudi shule, tujue tunakimbizanaje na haya maisha, si unajua?
Basi poa, ngoja niondoke, kina Gusta ananisubiri hapo kidarajani.
Haya mwanangu, safari njema, nakutakia kila la heri.
Haya, bye.
Haya, Mungu akutangulie.
Usta mwenyewe kama kawaida.
Oya, mwanangu sana. Leonard.
Naona ile ile.
Nipo ndugu yangu vipi?
Fresh nimewachelewesha ile.
Sio sana, sio sana.
Hamna ndugu yangu.
Tuondoke.
Basi tuondoke.
Haina shida. Da. Leonard. Gabi. Hivi kwa nini yani tukiwa nataka tuanze kazi tunakuwa na uvivu uvivu, yani uvivu uvivu?
Hivyo ili eneo tunapoliona tunalimaliza kwa siku ngapi lote?
Yaani hapa tukikaza kabisa hapa. Yaani pale hadi pale, yaani imezidi kabisa siku mbili tu hapa.
Siku mbili.
Siku mbili tu hapa.
Ah! Wewe bwana angalia eneo hili hapa, hilo tunamaliza siku mbili. Eneo la kumaliza wiki hapa hii wiki mbili unasema siku mbili.
Oa babu, tupigeni kazi tuondoke bwana.
Wewe ndio umeongea sasa.
Tumalizeni tuondoke nyumbani.
Mbona stuka stuka? Vipi? Eh? Nakuona umenyongea nyongea, umekaa hapo nyongea nyongea, vipi kwani? Unajisikia vibaya kidogo? Hamna. Una matatizo sasa?
Hamna kawaida. Hamna.
Au ulikuwa na kapua kwa saizi tena usingizi unauma kuja kulala nini hapa? Kwani chumbani kujui?
Hamna babu.
Eh? Jiangalie. Eh, tuache matatizo mengine. Sasa kama unaona usingizi, unakwenda ndani unalala. Kwa nini ukae hapa? Watoto wa siku hizi bwana wanashangaa. Haya bwana, endelea na shughuli zako. Watoto wa siku hizi bwana.